Tameka. Mahaba mazito. Tameka, mapenzi yalojaa utoto, ahadi za uongo na vishawishi vya maisha matamu. Tameka, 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 ukosefu wa nidhamu, ubabe na ndoto za ushindi.
Kuanzia leo, Jumapili ya leo iwe mwanzo na mwisho kufika hapa na habari zenu.
Tambete, unahitaji nini kwangu?
Kama umeanza tabia zako za kishetani, usimwingize mwanangu.
Tameka ni bonge la filamu toka kwa Mustafa Waziri West. Tameka, Tameka. Kutana na Josephine Joseph kama Tameka, Ahmed Alfan kama Damian, Pendo Alon Mchaki kama Betty.
Anyway, Tameka, nasikia kwamba mwambie mama yako kwamba mimi nimekupa simu. Nimekupa mimi simu.
Tameka ni bonge la filamu toka kwa Mustafa Waziri West. Tameka, pata nakala yako sasa. Tameka.
Chonde lelo chonde, chonde chonde baba chonde lelo chonde, chonde lelo chonde, chonde chonde lelo chonde, chonde chonde baba chonde lelo chonde. Umekuja baba chonde lelo chonde, walichojia bwana chonde lelo chonde, mimi sikijui bwana chonde lelo chonde, chonde chonde lelo chonde, chonde chonde baba chonde lelo chonde. Ina chonde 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 lelo chonde, chonde chonde lelo chonde, chonde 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 lelo chonde.
Odi mwalimu. Mwalimu odi.
Karibu.
Asante. Odi.
Tanguliza mguu wa kulia.
Mguu wa kulia eh?
Karibu.
Asante mwalimu.
Ulikuwa unasemaje kijana?
Sisi tumekuja tuna matatizo mwalimu. Rafiki yangu ana matatizo.
Mwenye matatizo akae huko. Sogea kijana.
Vipi mwalimu, mbona unacheka?
Naona una matatizo mengi sana na haina haja ya kunisimulia shida zenu. Nishazijua kijana. Kwani ulikuwa unahitaji nini hasa?
Mimi nilikuwa na mpenzi wangu, nilikuwa naishi naye kabisa, lakini akaja kunichukia ghafla. Nilikuwa naishi kwake akanifukuza. Na isitoshe mimi bado nampenda, nataka niendelee kuwa naye. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja hapa kama itawezekana nirudiane naye anipende kwa dhati yani.
Mbona naona kama tatizo bado halijaisha. Ongea kijana, hapa ndio kwa Bisumia, mwisho wa matatizo. Ongea ili usaidiwe.
Ni kweli. Lingine nataka nikirudiana naye kwa sababu ana mali za kutosha. Nataka zile mali ziwe chini yangu, ni kama nyumba anikabidhi pamoja na hati miliki ya nyumba niwe nayo mimi, alafu na yeye awe chini yangu mimi. Hilo ndilo kubwa zaidi ninalotaka pia.
Oh. Kijana, mwenzio ana matatizo makubwa sana. Labda ningekuuliza swali moja kijana.
Ndio.
Ingekuwa wewe ndo unanyang'anywa mali, ungejisikia vipi?
Hilo kusema kweli mwalimu, tunaomba utusaidie tu. Wewe ndio msaada wetu na ndio maana tumekuja kwako.
Usiwe na wasiwasi kijana, nitakusaidia.
Nashukuru sana.
Hapa ndo mwisho wa matatizo. Na hamna mtu ambaye anaweza akafika hapa akakose kufanikiwa hata mmoja.
Tunapata habari zako.
Mnaweza mkaniletea unyayo?
Unyayo. Sasa unyayo tutaupatapata vipi? Tutamkata mguu wake au?
Hapana. Mniletee mchanga aliokanyaga unyayo wake. Kikanyaga tu. Chota mchanga mniletee ili niweze kuwasaidia. Hiyo ndio itakuwa njia rahisi sana ya kuweza kufanikiwa malengo mnayotaka.
Alafu isitoshe mtu mwenyewe yule akitoka ndani ya nyumba yake anaingia tu kwenye gari.
Sikiliza kijana. Wewe umekuja kwangu umeniambia una matatizo. Kijana, umekuja kwangu umehitaji msaada. Na mimi nimekuahidi kwamba nitakusaidia. Sijakwambia ulete gari, ng'ombe au mbuzi. Kitu kidogo, mchanga. Una uwezo wa kumfuatilia mtu mpaka ukachukua mchanga ukamletea. Sasa unafikiri mimi nitakusaidia nini? Labda ninachoweza kukusaidia mimi, msaada wangu wa mwisho ni kuua makali. Baada ya hapo ufuate maelekezo ambayo nimekueleza. Mbona mnaogopa sana? Nenda kufuata nyayo.
Aya.
Mwanja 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 wa kundonde. Mwanja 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 wa kundonde. Mwanja wa kundonde. Mwanja wa kundonde. Mwanja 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 wa kundonde. Mwanja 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 wa kundonde. Mwanja wa kundonde. Mwanja wa kundonde. Mwanja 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 wa kundonde. Mwanja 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 wa kundonde. Mwanja wa kundonde. Mwanja wa kundonde. Mwanja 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 wa kundonde. Mwanja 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 wa kundonde. Mwanja wa kundonde. Mwanja wa kundonde.
Dokta, dokta. Samahani dadangu.
Bila samani mama.
Kuna mgonjwa wetu ambaye ameletwa hapa. Si tumeambiwa yuko hapa, sijui anaendeleaje dokta.
Okay mama, naomba nisubirini hapo kwa sababu kuna mgonjwa yuko mahututi sana. Kaeni hapo mnisubiri.
Dokta.
Dokta, tafadhali.
Dokta. Tunakuomba tusaidie, kuna mgonjwa wetu tumeambiwa ameletwa hapa. Sasa tangu sasa tulikuwa tunasubiri tujue anaendeleaje dokta.
Mama, hii ni hospitali mama, na kawaida hospitali inakuwa na sheria na taratibu zake. Sasa we kila mtu ukimuona unauliza dokta, dokta, nenda reception.
Baba tusaidie baba. Hii huyu dokta chizi ni niende sipelekesheni, mimi najua mambo ya electrician. Na ndio hivyo, ndio hawa ndivyo walivyo, mimi najua hawa. Ah. Wewe mtu sasa tumekaa hapa tujue kinachoendelea maana yake nini? Dada, samahani. Dokta, mara kwanza umepita kusema sijui unakwenda kumhudumia mgonjwa. Sasa hivi tena unapita tu mnapita pita, tunajua mnanichanganya. Sasa mimi nitaelewa vipi? Utanisaidia vipi? Mimi naona sasa mnataka kumletea kitendawili sasa. Maana siwaelewi mimi. Inakuwaje?
Dr.
Eh?
Sungula, tupo.
Naam dokta, sema. Haya dokta. Unajua mama, na mimi unakuwa unanichanganya. Sasa nashangaa unakutulalamikia hivi, mimi nitamjua mgonjwa wako ni nani?
Binti yangu mimi ni mweusi, mjamzito hivi mrefu mrefu. Nimepigiwa simu kutoka nyumbani kwamba yuko hapa.
Okay mama, huyo mgonjwa tunaye na ndo tunaendelea kumshughulikia. Sasa nashangaa nyinyi mnavyolalamika.
Anaendeleaje dokta?
Kwa kweli hali yake mama sio mbaya sana, lakini ndo tunaendelea na matibabu. Unamaanisha nini dokta? Kwa nani nani yake?
Mimi ni mamake Lucy na huyu ni rafiki yake Lucy.
Sawa mama. Sasa mama, kwa kifupi, Lucy amebahatika kujifungua na amejifungua mtoto wa kike.
Hongera sana. Aise, Mungu ni wa ajabu sana dokta.
Lakini mama, pole sana. Kwa bahati mbaya mtoto amefariki.
Dokta.
Pole sana.
Mtoto amefariki?
Ndio amefariki. Na vile vile mama, kwa sababu Lucy alipoletwa hapa alikuwa na hali mbaya sana, sababu alikuwa na jeraha kichwani na limemsababishia kusababisha kutoka na damu nyingi sana.
Sasa dokta,
Kwa hiyo na ukichangia alivyojifungua, kujifungua kwake kulikuwa kwa matatizo.
Anahitajika damu sijui dokta.
Hapana, hahitajiki damu. Ila kwa kifupi mama, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini imeshindikana. Naweza kusema kwamba Lucy hatunaye tena.
Bwana Gaston.
Yeah.
Nyumba yenyewe ndio hii hapa hii. Na gari kama unavyoona lile pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kivyovyote vile ni lazima atakuwepo tu humu ndani. Umeshaelewa?
Sawa.
Kwa hiyo ninachotaka ufanye vile tulivyopanga. Jitahidi sana umtoe yule mtu aje pande hizi huku ili mradi tufanikiwe lile tulilolifuata. Sawa?
Mbona hilo swala dogo sana.
Au sio?
Yaani ni swala dogo sana.
Mimi nakuaminia Gaston.
Sawa sawa.
Au sio?
Sasa usicheze mbali, sawa?
Mimi sisi itabidi sasa mimi nijifiche. Asinione.
Ode. Ode. Asante. Ah, mimi ndio nilogonga hodi mama mdogo.
Karibu.
Asante. Mama mdogo, samahani, kuna ujumbe wako nataka nikupatie.
Sasa ujumbe uko mbali, karibu tunaingia.
Ah, mama mdogo, kwa kutokana na haraka niliyokuwa nayo hapo siwezi kusogea.
Kwani kutoka hapa hadi hapa kuna umbali gani kaka? Isitoshe ndo mwenye shida. Kama una shida na mimi njoo hapa unipe hayo maagizo.
Mama mdogo, kama hutaki nikupe ujumbe wako sema niondoke.
Yako mama mdogo.
Nzuri.
La, umependeza kweli yani.
Nashukuru.
Ah, wewe ni mdogo wake na Regina?
Simfahamu hata Regina ni nani.
Ah, Regina umfahamu? Kuna maagizo nilipewa nilete. Na ramani ya maagizo hayo niliyopewa nilete katika nyumba hii yani.
Hapana. Kwani yule aliyekupa maagizo alikwambia umpelekee nani?
Kuna dada mmoja anaitwa Rose.
Hapana. Simfahamu.
Ah, mbona ramani ya nyumba niliyopewa ndio hii dadangu?
Basi mimi hao wote siwafahamu. Pengine umekosea.
Ah, basi dadangu samahani. Ngoja kwanza, ngoja. Ah. Angalia usije ukachota miguu ya watu wengine wakaanza kufuatafuata bwana. Alafu usichote vaa hiyo. Sasa wenyewe rafiki yangu unakuja kuchota kiganja chako rafiki yangu.
Belinda, Belinda. Manja kundonde, manja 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 kundonde, manja kundonde, manja kundonde. Belinda, Belinda njoo. Belinda, Belinda, popote ulipo mfuate Mr. Kenny. Belinda. Msiogope, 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 msiogope. Inuka, inuka taratibu, inuka taratibu. Nenda taratibu. Belinda, usiogope kijana. Belinda.
Nishageuka Ken, si ndio? Nimeshageuka Ken. Okay, ulikuwa unasemaje?
Unajua Mr. Franco, Keni hakuwa na kosa. Basi tu.
Kwa ndo upuuzi wako ulioniamshia. Ndio ujinga wako ulioniamshia, si ndio? Hebu niache nilale.
Sawa. Angekuwa Keni angenisikiliza, ila kwa vile wewe endelea.
Una wazimu eh? Una kichaa? Umechanganyikiwa?
Unanipiga. Unanipiga kama nani kwako?
Ni kutokana umenitajia jina la Ken na unajua mimi na Ken tuko vipi?
Sasa wewe na Keni mna tofauti gani? Tena afadhali hata Keni. Japo alikuwa hana pesa lakini kidogo mambo mengine alikuwa anayaweza. Wewe umekaa tu kaa zigo.
Sikia, basi baby.
Sio basi unanipigia nini?
Aishi. Sikiliza wewe mwanamke. Huwezi kunifanisha mimi na Ken. Mimi na pesa zangu na majumba yangu Europe. Unasikia? Usione umekaa kwa kijumba chako hicho ukaona mimi nina ziki sana. Sio kihivyo bwana.
Kilichokuleta hapa kitu gani?
So umenipigia simu mwenyewe na kunitumia message kupitia email. Sawa. Kwa hiyo usininyanyase. Wewe vipi?
Eti Europe nilikuwa na nyumba zangu. Hizo nyumba za maboksi. Sana sana ulikuwa mzigo wa vyoo tu. Kila lini mtu akatoka Ulaya na kula kama mchwa. Keni, unaishi vipi huko uliko? Sijui uko wapi? Maskini. Nimekufukuza bila kosa lolote mpenzi wangu. Angalia sasa moyo wangu bado unatapatapa kwako. Nakupenda Keni. Wapi?
La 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 la. La la. My love. Mbona umeniacha ndani umekuja kukaa peke yako? Una matatizo gani mpenzi wangu?
Naumwa.
Sweetheart. Si ndio vizuri mpenzi wangu. Tukae ndani, nikuliwaze sweetie.
Huwezi Mr. Franco, huwezi. Wewe ni sawa na Panado tu, unaishia kutuliza maumivu. Lakini ugonjwa unabaki pale pale.
Okay, ni ugonjwa gani unaokusumbua mpenzi wangu?
Naumwa ugonjwa mmoja unaitwa mahaba.
Sasa mimi sikupatie mahaba siku zote.
Nishakwambia huwezi. Mtu pekee anayeweza kunitibu ugonjwa huu Anayenifanya mimi nikose raha, ndio anayenifanya mimi muda wote niwe na
Belinda, hizi dharau hizi. Dharau hizi Belinda. Yaani wewe unaweza kunishinda mimi yani?
Zalao kuambia kweli.
Ina maana mimi sijui.
Yaani sio siri Mr. Franco, nimebugi. Yaani nimemfukuza mtu mwenye ujuzi wake na kazi yake. Yaani nimekuja kumweka mtu ambaye hana ujuzi, hana elimu, yaani ananiharibia tu kazi yangu.
Belinda, nakupenda, nakuhitaji. Naomba tuwote maishani.
Na mimi nampenda mtu mwingine tofauti. Nampenda sana Mr. Ken Franco. Nishakwambia tokea siku nyingi. Kumbe ni sawa na bidhaa tu. Na muda wako wa kuexpire ushafika. Kwa hiyo ufai tena.
Okay, Belinda. Thank you. Thank you. Yaani mimi Franco. Okay. Asante.
Nimekula kwako wewe.
Bwana Chache.
Naomba na Mateso.
Naomba futi. Maana naona kama imepungua hii. Si 35?
Ilikuwa 35.
Sawa.
Sawa.
Karibu.
Asante. Habari zenu?
Ah, salama tu.
Za kazi.
Nzuri.
Kaka zangu samanini, kuna kijana fulani namuulizia anaitwa Ken.
Yukoje?
Ni mweupe mweupe vi mwembamba. Huwa ni alikuwa anajishughulisha na masuala kama haya.
Dada, mimi nilizania labda unakuja kutupa kazi. Kumbe unakuja kutuulizia watu wenyewe hata hawana maana. Bana, ukija hapo wewe kama unataka kuulizia, unaulizia labda kama fundi Mateso, fundi Musa, fundi Chacha, au ndio watu wa maana hapa, lakini unakuja unaulizia watu wengine hata si hatuwajui.
Chacha. Hivi unafikiria dada akavuka ofisi ngapi kama hii mpaka anakuja kuuliza hapa? Ukiona hivyo naye pia ana umuhimu wake. Dada, huyo Keni yupoje?
Ni mwembamba mweupe. Si mrefu sana. Uko saizi ya kati.
Unaona sasa? Wewe unamjua wewe Keni? Ndio maana. Sasa huyo Keni hapa mkongwe. Umeona huu mti huu? Huo kautindia yeye. Wewe umekuja hapa miezi 6 yenyewe bado hujamaliza. Alafu unapinga. Sikiliza bwana. Dada, Keni ni kweli anaweza kupatikana lakini mbali sana. Kusema kweli, kwa sababu sisi tuna kazi zetu, tunaona mlango, madirisha ndio tumalizie, tunadaiwa hapa kusema kweli. Siwezi kupatikana labda kesho kutwa.
Nina shida naye saa hizi kakaangu.
Sasa ndakusaidia nini wakati nadaiwa hii laki na?
Usijali kakaangu, hiyo laki mimi nitawapa.
Kwa hiyo pesa ipo kwa.
Usijali kwa hiyo.
Yaani mimi kutoka hapo ofisini labda naenda nampeleka dada kumsaidia shida zake, labda nipe shilingi 20,000 kwa sasa hivi hapa, ndio nitoke mimi.
Chacha, unapajua? Alafu unapenda sana kushobokea vitu sio kuhusu ndugu yangu. Dada, hiyo pesa hapo ipo.
Usijali kakaangu.
Ngoja tuje kufanya maongezi.
Malizia kazi hapa. Unataka kuniambia nilande nyumbani?
Ndio. Ehe dada. Ah, nakusikiliza.
Kama nilivyokuambia kakaangu, naomba unisaidie kunipeleka alipo Kenya.
Sawa, na mimi kama nilivyokueleza hapo awali kwamba ninadaiwa hapa vitu vya watu na kama 100,000
Okay.
na wewe umesema kwamba utanipa pesa, ndio nakusikiliza.
Okay. Basi nitakupa advance, then tukifika nitakumalizia.
Sawa. Sasa twende basi. Sawa tatu. Zuia basi.
Ah, poa.
Penda sana shebu.
Jana naye ndugu yangu. Hapo wewe.
Hii pale ndio nyumba ambayo anaishi.
Ah, sio mbali.
Sio mbali sana. Ila sister, samahani. Kusema kweli heshima ni kitu cha bora. Na ingekuwa si vizuri sana tukaenda wote. Ungenisubiria kidogo mimi nikakuitia Kenya.
Kwani si ulisema ni pale?
Sawa, lakini huwezi kujua sasa hivi kama kalala au yupo na nani.
Anaishi na mtu.
Hapana, aishi.
Sasa kumbe kuna sababu gani ya mimi kuniacha hapa? Si twende wote?
Sikiliza dadangu. Mimi nafikiri siku nyingine hata kukuleta yeye itakuwa vizuri atakufikisha, lakini kwa mimi kusema kweli naomba uniamini tunisubiri.
Okay. Naomba fanya haraka basi.
Sawa. Sister,
Yeah.
nafikiri mwenyeji wako huyo hapa.
Okay. Nashukuru sana kakaangu. Nashukuru kwa msaada wako.
Lakini unajua kama tulivyoongea hapo awali, na mimi na shughuli za kufanya. Kinimalizia kidogo niondoke.
Okay. Sawa.
Sawa, asante. Kilichomtoka mtu kimemtoka.
Na alipolala mtu kalamu. Keni, mimi najiachia bwana. Manake mimi hivi. Je, wewe mwaka wako.
Mambo Keni.
Mambo kwa Yesu, janja kuokoka.
Kumbe ndo nakaa huku?
Ndio nyumbani kwangu. Kwa unaponaje?
Papo fresh.
Na leo umepotea njia leo.
Hapana Keni, nimekufuata wewe.
Ati?
Nimekufuata wewe Keni.
Mimi.
Sikiza Keni, naomba unisamehe tu. Tuache yote yaliyopita, tuanze maisha mapya mimi na wewe.
Belinda. Mimi mbona nishakusamehe siku nyingi? Mimi nimekusamehe kabisa, sina ugomvi na wewe, sina bifu na wewe, ndani ya moyo wangu uko safi kabisa.
Sikiza Keni, mimi naamini wazi kwamba wewe upo kwa ajili yangu na mimi pia nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo haina haja ya kwanza kusononesha nafsi zetu. Nakupenda.
Belinda, Belinda. Hayo maneno tu mama. Hata kwenye kanga yapo.
Sawa, lakini kwenye kanga hizi akaendana na hisia zangu Keni.
Bwana wewe, mimi naona unanizingua na unanipotezea muda. Sawa? Acha mimi niondoke.
Naomba unisikilize Keni. Kumbuka kuwa mimi nimetoka kule nimekufuata wewe huku.
Belinda, hii imekula kwako.
Naomba unisikilize basi.
Una jipya. Ah, hebu niache bwana.
Keni, please. Keni. Keni. Keni, naomba unisikilize mpenzi wangu please. Keni. Keni, naomba unisamehe, naomba unisikilize.
Langu mimi sijarudi, unafunga unajiachia tu unaangalia pale TV.
Hivi wewe mwanamke, hivi ni mwanamke wa aina gani eh?
We.
Hivi ni mwanamke wa aina gani usiokuwa na haya wala aibu eh? Mimi mume wako sijala mpaka dakika hii, sijakoga, unarudia saa 5:30.
Ah.
Unarudia saa 5:30.
Unaanza kula tu umeoa humu ndani wewe. Utoe yela hujui kutafuta eti sijara. Mwaka huu utakula jeuri yako, umesikia?
Heshima ifuate mkondo wake. Nitakutandika makofi sasa hivi, heshima ifuate mkondo wake, unanielewa? Nitakupiga unajua.
Subutu wewe kunipiga uwezi.
Unaweza kuniambia umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka huko.
Belinda!
Ah! Wewe unanipiga.
Nitakupiga unajua.
Wewe unataka kunipiga mimi? Ah! Leo nakuua nakwambia. Leo nakuua. Wewe unaweza kunisumiza mimi. Wewe mpumbavu eh.
Ah! Unainua kichwa na kunipiga mimi?
Wewe mimi nakupiga.
Unainua kichwa na kunipiga?
Ah! Hivyo wewe unaamua kunipiga tu, si ndio? Unajiamulia tu eh? Si ndio?
Nitakupiga Belinda.
Yaani wewe upo tu, upo kaa puto. Nitakutoboa na sindano sasa hivi upungue, umesikia? Muone kwanza. Yaani hujulikani mbele una, nyuma una. Yaani upo kaa ebo ebo tu, yaani nikipulizwa tu kule. Ndio ulipoea hapo. Yaani mimi nakulisha, mimi nakuvisha, mimi demu wewe.
Belinda, kumbuka zamani hujakuwa hivyo wewe.
Unifananisha yani ndio mimi mwenyewe.
Mtu na kitu gani lakini wewe?
Na kitu gani? Sasa niulize nimetoka wapi?
Uweze kuniambia leo ulikuwa wapi?
Pesa nayo.
Niambie umetoka wapi saa hizi? Niambie umetoka wapi saa hizi?
Niambie nimetoka wapi sasa hivi? Niambie nimetoka. Unacheza singenge? Wewe usinichezee mimi singenge. Keni, nimetoka kwa Keni. Keni.
God.
I love you, Keni. Keni ananiita chumbani. Kujivinjari. Kula msosi, unakula punzi.
Belinda, sinaambia upuzi wako mimi. Sinaambia upuzi wako Belinda.
Unakula punzi na hewa. Keni ananiita chumbani. Sawa. Wewe unalala hapa hapa kwa sababu unakojoa kitandani.
Belinda!
I love you, Mr. Kenny. I love you, Mr. Kenny. Kwanza hakuna kuja kule. Ulala hapo hapo unakojoa kitandani wewe, umesikia? Unashangaa. Push me here.
Belinda!
I love you, Kenny.
Belinda! Oh my God!
Usije ukula huko huko. I love you, Kenny. I love you, Kenny. I love you, Kenny. I love you. I love you, Kenny. I love you.
Belinda, tuna kitu gani lakini? Lakini kwa nini lakini?
TV na kati mimi naangalia.
Nataka kutoka. Na katika mizunguko yangu sina mpango wa kurudi leo au kesho. Ndio maana nimezima TV kwa sababu nataka nifunge mlango wangu.
Ina maana mimi uniamini, si ndio?
Si wewe tu. Hata mtu yoyote sinaga kawaida kumwachia nyumba yangu.
Belinda. Tabia hii imeanza lini lakini?
Imeanza leo.
Kumbuka mimi ni nani Belinda?
Wewe ni nani?
Mimi mpenzi wako.
Hata kama mpenzi wangu.
Belinda, unajua una tabia mbaya sana wewe. Mwanamke mbaya sana wewe.
Ishia hapo hapo. Kama mimi ninalombani, nani anayekulisha siku zote unazoishi humu ndani? Una nini wewe humu ndani? Ama una kitu gani? Kila kitu ninakupa mimi. Alafu leo unaniambia eti una roho mbaya sana. Wewe mwenye roho nzuri kwa nini ukwenda kuishi huko unakopajua wewe?
Belinda, mimi si yule kaka yako ulikuwa mchanganya changanya akili yake. Mimi nina pesa zangu. Kwa hiyo huwezi kunichanganya changanya. Sawa?
Una pesa zako, una mali zako, si ndio? Sasa ziko wapi hizo pesa zako?
Wewe umeniona mimi. Mimi nilikuwa naishi vipi zamani?
Sikiliza Mr. Franco. Wewe ni sana bidhaa, sawa? Muda wako wa kuexpire ushafika.
Eti sawa.
Kwa hiyo huna jipya.
Sikiliza wewe. Wewe unasema cha nini wewe sio unajiuza utapata lini?
Sasa si uende kwa hao wengine.
Unasikia bwana? Nitaondoka ndio, nitaenda nitalala hotelini, tena hoteli kubwa. Wasikia bwana, wewe huwezi kulaza kwenye kibanda. Kwanza ulikuwa unalaza kwenye kibanda. Wewe vipi wewe?
Sawa, toka eti kibanda. Wewe gorofa lako liko wapi?
Ndio natoka. Kwani kitu gani bwana?
Mtu mwenyewe ninakulisha, ninakuvisha, kula kulala tu, zenye tio nina pesa zangu. Hizo pesa ziko wapi? Si ungezionyesha tokea muda mrefu, hizo pesa umezificha kwenye maboksi. Naomba ufanye haraka.
Nafanya bwana, wewe vipi? Belinda naondoka. Naomba usimpigie simu, usimtumie message, wala usinibipu.
Wala usiwe na wasiwasi kwa hilo. Nikupigie simu kwa kitu gani hasa ulicho?
Nitakupiga makofi unajua.
Thubutu.
Belinda nitakupiga.
Thubutu nakwambia. Nilikuwa ninakupigia kipindi kile wakati sikujui upo vipi. Lakini sasa hizi ninakujua kuanzia ndani mpaka nje. Ufai. Nikae nikupigie simu kwa kitu gani?
Okay, thank you. Asante sana Belinda.
Nami asante kwa kushukuru.
Asante sana Belinda. Naondoka.
Afadhali nimeutoa mzigo. Lipo lipo tu kaa zoba. Alo Suti. Uko wapi? Okay, kazi ulionipa nishaikamilisha. Nyumba yako ipo free. Yeah. Kwa lini nikufuate? Kweli?
Karibu sana Ken kwenye himaya yako.
Okay, nashukuru nimeshakaribia.
Usiwe na wasiwasi kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa ni kikwazo kwako nimeshamtimua. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio atakayekuwa baba mwenye nyumba. Yaani ndio atakayekuwa unamiliki nyumba.
Mimi nashukuru kusikia hivyo Belinda. Lakini kama ukijua kwamba mimi sipendi mapenzi ya kuchezeana. Unajua penzi langu mimi lina thamani kubwa sana. Na maana kwamba ni mara kwanza nilikuwa penzi langu ukashindwa kulitunza. Sasa safari hii umejaribu kuniomba tena, nimerudi tena kwenye himaya yako. Sema kwamba unanipenda nini na nini. Sijui unanithibitishia nini kama unanipenda kweli kwa dhati.
Kama tulivyoongea Ken. Yaani kila kitu changu nitakukabidhi wewe. Yaani nipo tayari hata sasa hivi.
Belinda, hayo ni maneno tu, hata katika kanga maneno yapo. Kinachotakiwa utekelezaji tu.
Utekelezaji?
Yeah.
Sio ni ngumu kumtekelezea kitu mtu ambaye nampenda. Kwa usijali, mimi nipo tayari yaani kukukabidhi hata sasa hivi.
Fanya hivyo basi. Hey. Hebu njoo. Rudi kwanza hapa. Okay. Mimi nimekuelewa na nimekuamini kabisa.
Sina kupa kabisa jamani.
Mimi si nipo. Mimi si ndio nimekuja hapa. Kwa hiyo hilo swala nadhani kwamba linatakiwa muda wake maalum ya kulikabidhi. Haina tatizo. Utanikabidhi hata baadaye.
Kweli.
Sawa.
Ndio maana nakupenda Mr. Ken kwa sababu huna tamaa, afu huna haraka.
Ah, salama tu, vipi yale?
Hapo naongea na Dr. Mshindo Jenge kutoka Umoja Dispensary.
Aha.
Sijui hapo nazungumza na Mr. Kelly.
Yes, ndo mimi Mr. Ken.
Okay, sasa nilikuwa naomba utulie, alafu pokee taarifa nitakayokupa kwa kuwa ni habari serious kidogo.
Aha.
Tumepokea mgonjwa kwa muda mfupi uliopita ambaye ni majeruhi katika ajali ya gari. Ili tulipojaribu kufanya mazungumzo naye kumhoji, japo anazungumza kwa shida sana, akasema kwamba tukupe taarifa. Anaitwa Belinda Mango, amegongwa na gari na amefikishwa hapa hospitali kwetu kama masaa mawili yaliyopita.
Dokta. Hali yake ni
Hali yake kwa kweli sio nzuri, kwa sababu amepoteza damu nyingi sana, kwa sababu amepasuka sehemu ya kichwa, kwa hiyo amepoteza damu nyingi sana.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia ametokwa na damu nyingi sana.
Sana, na kwa kweli hali yake sio nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna ndugu, jamaa, marafiki pamoja na watu wengine wote wa karibu, fike hospitali iwezekanavyo, tujaribu kumchangia damu, ikiwezekana tujaribu kuokoa maisha yake kwa kweli.
Okay, dokta, nakuja sasa hivi, sawa? Aha, dokta.
Ni kama nilivyokueleza hapo awali kwamba ajali aliyopata mgonjwa wetu ni kubwa sana, na tumejaribu kufanya jinsi gani tuweze kusaidiana naye, na tunashukuru msaada wako wa kutoa damu kuweza kumsaidia, lakini yeye mwenyewe binafsi ameathirika. Kwa hiyo damu yako haitofaa kumwekea katika mwili wake, na pia hata wewe damu yako haiko sawa. Usichanganyikiwe Ken, usichanganyikiwe, naomba nisikilize kwa makini sana.
Dokta.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Dokta, nisichanganyikiwe vipi wakati nimeathirika?
Ken, sikia nikwambie, si wewe peke yako ulioathirika.
Dokta. Dokta, dokta, dokta. Una uhakika na kitu ulichokifanya lakini nimeathirika mimi.
Sikiliza nikwambie, vipimo vyetu ni safi, havina matatizo, ila tunachokuomba kitu kimoja cha umakini zaidi, kwamba tulia, nikueleze jinsi gani unaweza ukafanya na tuokoe maisha ya yule mgonjwa aliyekuwepo.
Pamoja na hayo dokta, lakini ukaa ukijua kabisa kwamba sasa mimi what can I do? What can I do?
Kaa chini, kaa chini, naomba utulie. Sio wakati wa jazba sasa hivi, ni wakati ambao wa kukaa na kutulia. Kuwa mpole bana.
Nimepona wakati nimeshaathirika. Nimepona nimeshakutishathirika. Dokta, unaniambia kitu gani?
Ni sawa kabisa, lakini hayo ndio matokeo yaliyokuwepo na naomba uyapokee.
Pamoja na matukio dokta, najua kabisa kama ukijua mtu aliathirika na mtu asiathirika na tofauti.
Tofauti iko wapi? Kemi, sikia nikwambie, unaweza kuniambia kwamba huyu ameathirika, huyu hajaathirika? Tulia Kemi,
Okay. I don't understand. What can I do?
tulia, tulia.
Okay, dokta. Samahani tafadhali. Naweza nikamwona mgonjwa wangu?
Kwa sasa hivi bado utaratibu huo haupo.
Tafadhali dokta, naomba nisaidie. Nahitaji nimuone mgonjwa wangu. Muone mgonjwa wangu.
Nisikize kwa makini. Sasa hivi bado hatujatoa ruhusa ya kwenda huko.
Najua utaratibu ndio, lakini naomba unisaidie. Niko chini ya miguu yako dokta. Nahitaji nimuone mgonjwa wangu tafadhali. Naomba nisaidie.
Okay, nitakusaidia.
Sawa.
Nenda kumuona mgonjwa wako, na mimi pia nakuja, lakini turudi tukae chini tuzungumze.
Sawa dokta. Chuma ni hapa.
Nenda chumba kinachofuata. Kemi, huko unakokwenda ni sehemu ya usalama. Ondoa jazba, uwe makini na hapo unapokwenda, kwa sababu huko kuna wagonjwa na unatakiwa umakini wako. Usichanganyikiwe kwa swala hili, tutakaa tutalidiscuss, litaisha.
Okay.
Sali wa moyo wako nimefika. BELINDA, amka mama, asali wa moyo wangu. BELINDA, amka, malaika